To church.
Watu wanakuja kanisani,
But they don't know they are living in an evil foundation.
Lakini hawajui kwamba wanaishi katika misingi ya uovu.
Their family altars controlling them.
Yale madhabahu ya familia ndio yanaongoza.
Family covenants are controlling them.
Maagano ya familia yanaongoza watu hawa.
Eh? Eh? When your mom becomes sick, you also become sick.
Mama yako akiwa mgonjwa, hata wewe unakuwa mgonjwa.
When your brother becomes sick, you also become sick.
Ndugu yako akiwa mgonjwa, unakuwa mgonjwa pia wewe.
Your dad died of pressure, you also with pressure.
Babako alikufa na shinikizo la damu, pia wewe bado unakufa na hilo hilo gonjwa.
Your dad died poor, you also poor.
Baba yako alikufa maskini, pia wewe ni maskini.
Your mom suffered in marriage, you also suffering in marriage.
Mama yako aliteseka katika ndoa, hata wewe unateseka katika ndoa. Aha.
Your dad was beaten by his wife
Babako alipigwa na mke wake
every day, pa, pa, pa.
kila siku, mangumi mangumi.
Even you today, you even fear to come out of the house
Hata wewe leo unaogopa hata kutoka ndani ya nyumba baada ya kushughulikiwa.
after battering.
Sasa
There are people here.
kuna watu hapa,
Your mom was beaten.
mama yako alipigwa
Everywhere she gets married.
kila mahali ambapo anaoleka,
Marrying and remarrying.
na ni kuolewa na kuachwa na kuolewa tena.
Because of your foundation, you also undergoing the same problem.
Sababu ya misingi miovu hii, kupitia changamoto hiyo hiyo hata wewe.
Your mom, your dad died indebted.
Baba yako mamako alikufa na madeni,
Wrong foundation.
misingi miovu.
You also in the same predicament.
Hata wewe kwenye matatizo na changamoto hizo hizo,
You are living a life that does not come from heaven.
unaishi maisha ambayo hayatoki mbinguni.
Our forefather died.
Babu zetu walikufa,
Hey, Lamentations.
Our fathers sinned and are no more, and we bear their punishment.
Yes. They sinned. They did evil foundations. They are no more.
hawapo tena.
Lamentation 5:7.
Our fathers sinned and are no more, and we bear their punishment.
Yes. But we bear their punishment. We are suffering. They are suffering.
Teseka mateso yao,
Slaves rule over us,
We are under slavery.
and there is
Slaves are ruling us.
none to free us.
We are ruled by witches and sorcerers.
ongozwa na wachawi na washirikina.
There are people here.
Kuna watu hapa,
Witches killed your dad, killed your mom, killed your brother.
wachawi waliua baba yako, mama yako, ndugu yako,
You are now, because it's an evil foundation against your family.
sababu ni misingi miovu kinyume ya familia yako, kinyume ya familia yako.
Against your family. So the same predicament that killed your people in the family is also killing you.
Sasa changamoto hizo hizo ziliua watu kwa familia, bado unataka zikuue hata wewe leo.
Today, today, as we are dedicating the family,
Oh, yes.
Yes.
I prophesy
Prophesy.
Prophesy.
a new family is coming up today.
Amen.
Family of rulers, managers,
Amen. Amen.
Hey.
professors,
Oh, yes.
Amen.
Hey.
international businessmen,
Oh, yes.
Amen.
Yakatalama,
Hey. Hey.
international preachers,
Yes.
Amen.
Makakakaka, engineers,
Hey.
Yes.
doctors, Yakataya Makotolobos.
Hey. Hey.
Yeah.
Today, I prophesy,
Hey.
Prophesy.
Professor.
prophesy,
Professor.
Prophesy.
today,
Yes.
Yes.
your history
Yes.
Uh-huh.
is shaped in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Historia yako inabadilishwa leo katika jina la Yesu.
Shaping
Yaani inachongwa historia
your history.